Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba, tuseme kama mlezi wako ambaye alikutoa JKU akakupeleka Singida, baadaye akakupeleka Yanga akakutoa zawadi. Ametoa ushauri, amesema anafikiri ni muda sasa hivi wa kwenda wewe Simba Sports Club, kwa namna ya kiwango chako inatakiwa uende Simba na baadaye uende ukamalizie Singida pale kama zawadi. Katika ushauri huu una kitu gani ambacho wewe cha kusema? Unafikiri ni muda sahihi wa wewe kwenda Simba?
Mtego unaona? Mbona kama mtego yani.
Waziri wa Fedha mlezi wako amezungumza hivi.
Niliona lakini wacha tuzungumzie mambo mengine kwa sababu
Zungumza, ni kauli kubwa hiyo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
kweli unajua ni heshima kubwa sana kwa mheshimiwa, kanipa heshima kubwa sana. Mchezaji mpira anafanya kazi kokote kule. Umeona, haijalishi wapi, haijalishi wapi, anafanya kazi kokote kule. Kwa hiyo kitokea mimi bwana kama nikaenda Simba ndo nishaenda, tunafanya sina kufanya kazi. Mimi mpira ajira, au sio? Mpira wangu ndo kazi yangu, au sio, ndo nitegemea. Kwa hiyo kama nitabaki Azam basi nitabaki Azam, kama nitaenda Simba nitaenda Simba. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yangu mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo huwezi kuniambia niende sehemu fulani au niende sehemu fulani, ni mapenzi yangu. Bwana, mimi mapenzi yangu kubaki Azam. Au mapenzi yangu sasa imefika wakati wa kwenda Simba.
Na kumbe wachezaji huwa mnakuwa mna mapenzi ama ni pesa?
Hamna, mtu unaangalia maslahi yako na maisha yako kwa sababu ya maslahi kama imefika wakati wa kwenda Simba basi nitaenda, au sio?
Ndio maslahi yakiwa makubwa kwa.
Kama imefika wakati wa kubaki Azam nitabaki. Lakini kama upo wakati wa kwenda Simba, basi hakuna kipingamizi, nitaenda tu.
Na huo wakati ndio umefanya labda mpaka sasa hivi labda Azam amekuletea mkataba au ongeza, umesema subirieni kwanza.
Sio mchezaji kama mchezaji huwezi kupewa mkataba kwamba umebakisha msimu mwaka mmoja alafu ukapewa mkataba na timu yako. Kwa hiyo kuna maongezi fulani ambayo inaweza yanaendelea, si ndio? Au bwana muda fulani, au nimwambia bwana subirini mpaka muda fulani, si umenifahamu vizuri? Bwana ngoja nimalize kwanza, si umenifahamu? Au kuna changamoto nyingine mpya umeona nje, umeona vizuri, nje ya Tanzania, au hapa hapa ofa, kuna ofa ambayo umeipata ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji, ni maamuzi yako, sio? Si umenifahamu? Kwa hiyo kama ofa hapa hapa Tanzania imekuja nzuri au ofa nyingine nje imekuja nzuri. Kwa hiyo utaangalia bwana nibaki hapa hapa Tanzania au niende nje. Si umenifahamu vizuri? Lakini sasa hivi mimi naona imefika wakati, mimi ninachoangalia mimi ni maslahi yangu tu. Kama Azam imefika wakati watanipa heshima kubwa zaidi ambayo wananipa sasa hivi, tabaki Azam, hakuna shida yoyote. Kama kuna timu nyingine pinzani ipo nje ya Azam hapa Tanzania, imefika ofa, sasa unagana nini ndugu yangu?
Simba imesemekana wanaweka ofa kubwa sana.
Wapi?
Simba inasemekana wanaweka ofa kubwa sana.
Wewe unakwambia nani? Wewe unakwambia nani?
Sisi si wadukuzi.
Kinachokwamisha ni mkataba. Mbona kama mnanitega?
Simba wameweka donge nono sana.
Wewe unakwambia nani sasa?
Za ndani hizo.
Hizo za ndani?
Sisi kuna viongozi tunazungumza nao.
Mwanangu leo unachochea.
Anajua. Pasco nini?
Tetesi za ndani kama Momo za ndani kabisa.
Za ndani. Wewe mwenyewe unasikiaga?
Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hiyo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu. Si umenifahamu?
Sawa, sawa.
Siwezi kuzungumzia hilo mambo hayo. Hiyo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa. Fei bwana, za ndani kabisa zinasema kwa maana sasa hivi uhusiano wako na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi umerudi kama zamani. Mlitafutana inasemekana na mkaombana radhi na mnazungumza, na taarifa zinazosema kwamba sasa hivi sasa mnajenga namna gani ya kuweza wewe kurejea ndani ya Young Africans. Bila shaka utakuwa umezisikia hizi hata wewe.
Mimi sina tatizo na rais wa Yanga.
Kwa hiyo taarifa zinazosemwa.
Mbona tunaongea vizuri tu, tunaongea. Kwa hiyo hamna tatizo lolote hilo. Kwa sababu tupo vizuri, tunaongea vizuri tu.
Kwa hiyo taarifa za
Ni rafiki yangu, ni brother yangu, ananishauri vitu vingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo hatuna tatizo mimi namuita boss, hatuna tatizo na boss.
Boss.
Boss, hatuna tatizo.
Kwa hiyo hizo taarifa ambazo zinasema sasa hivi kwa dau lolote naye anakuhitaji urudi ndani ya Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumikia Young Africans kama zamani ni sahihi kabisa.
Mimi nimezungumza awali hapa, au sio? Kwamba si mimi mchezaji nafanya kazi kokote bana.
Manake ulisema mwenyewe wewe kwa maneno yako kwamba kama ili urejee Yanga ni lazima yeye aondoke. Ndio maana tunakuuliza hivi. Kwa hiyo sasa hivi engineer asipoondoka wewe upo lazi kurejea Yanga.
Hapo wachezaji wengi wapo kwa mahoji hapo wananijibu mimi tu wanangu. Unajua katika maisha, au sio? Inawezekana kwa unazungumza kitu lakini tuseme kwamba Unaweza ukazungumza kitu afu baadaye unajua mkawa mko fresh nini, maisha mengine yanaendelea, si unajua? Kwa hiyo mimi siangalii sana ambayo mambo yalopita.
Kiume. Yalopita.
Si umeelewa vizuri? Siangalii sana mambo yalopita, naangalia sana mambo ya mbele. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu. Na nilishazungumza zamani ya mambo kwamba mimi sina tatizo na mtu yoyote yule.
Kwa kiufupi mmeyamaliza wewe na engineer.
Umeona? Sina tatizo na mtu yoyote.
Kiroho safi.
Ulimuomba radhi ama mlikaa mkazungumza media moja?
Sasa hiyo ni siri yetu mimi na yeye, si umenifahamu? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Na kama nilivyoongea awali kwamba yule ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Ni kaka yangu, umenifahamu eh? Ni mlezi wangu, umenifahamu vizuri? Tunaongea vitu vingi ambavyo watu hawavijui, sio? Kwa hiyo kuhusu hilo mbona hakuna tatizo lolote. Watu tuna publish wanaongea hivi, wanaongea hivi. Lakini mimi sina tatizo lolote. Mimi mwenyewe najua kama bwana Fei ni mwanangu mimi.
Mwanao sana.
Umeona? Mwanangu sana. Sana sio sana tena sana.
Bwana mimi swali langu kwako la mwisho kabisa. Ile ndoto ya Amunike bado ipo, inaishi?
Kila mchezaji anatamani kwenda kucheza nje. Si umenifahamu?
Barcelona.